Ladies and gentlemen, msanii maarufu sana nchini Tanzania na East Africa ambaye anafahamika kama Mbosso Khan. Mbosso Khan amepost muda mrefu kuwa amekaa muda mrefu na hajalala kwake nyumbani. Miezi mingapi? Miwili. Mbosso amesema ya kwamba miezi 2 hajalala kwake. Utakuwa unajiuliza amekuwa akilala wapi? Kitaaluma utajiuliza tu miezi yote miwili bila kulala kwake alikuwa wapi ama alikuwa anafanya nini? Lakini ukweli ni kwamba jamaa amekuwa akipiga show sana, amekaa na show mob sana akiwa na ule demu the best dancer ambaye anaitwa Bonge la Dada. Kwa hivyo ndio Mbosso Khan amesema ya kwamba kile ambacho alikuwa anamaanisha ni kwamba tufanye bidii, si lazima tulale nyumbani, lakini tushughulike. Iwapo unapata kwamba kuna sehemu fulani ambao kuna maokoto, usiwe unashinda kulala nyumbani. Kipindi ambacho unaweza kuwa unalala nje ukipiga kazi yako vizuri na kutafuta hela. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo tumepata kwa mwenzetu ambaye anafahamika kama Mbosso. Amesema ya kwamba muda mrefu umepita na hajalala nyumbani, na huu muda mrefu amekuwa specific, amesema ya kwamba miezi 2 imepita na hajalala nyumbani, na leo ndiye atalala nyumbani. Kwa hivyo kitaaluma sasa hii ina maana muda wote alikuwa analala wapi? Sasa hiyo ndio kitu ambacho utakuwa unajiuliza, lakini ukweli ni kwamba jamaa amekuwa akifanya kazi yake, amekuwa na show nyingi sana kutafuta maokoto, kutafuta hela, kitu ambacho familia inahitaji, inaitegemea ile ile vizuri. Langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.